Mtazamaji wa kipindi chetu hiki kizuri cha watoto kutoka hapa Sibuka TV, ninakusalimu katika jina la Yesu, na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametukutanisha tena mimi na wewe, lakini pia kwa kukupa uzima na nafasi ya kuweza kutazama kipindi hiki kizuri cha watoto. Niliye mbele yako naitwa Mwalimu Stella Mwakingili nikitokea EAGT Chamwino Morogoro kwa Mchungaji Peter Dennis. Karibu sana uweze kuongozana pamoja nami kujifunza kipindi chetu hiki kizuri cha watoto. Na ninaendelea na somo la malezi ya watoto kulingana na tabia za asili za watoto, na ninajua ninaongea na wazazi, ninaongea na vijana, ninaongea na watoto, na nilikuwa nimekwisha kufundisha habari za watoto ambao ni masanguine, nikaja nikafundisha habari za watoto ambao ni makoleric, na ninaendelea na somo, ninazungumza kwa habari ya watoto choleric. Na kabla sijaanza, nitaomba pamoja na wewe. Mtakatifu Bwana Yesu, ninaomba Roho Mtakatifu aweze kutufundisha wakati huu ili tuweze kupata faida. Sante kwa ajili ya kila msikilizaji na mtazamaji ambao umempa neema Mungu ya kuwa mzima, hata Mungu apate nafasi ya kunisikia na kunitazama. Mungu, ninaomba ukamfundishe kwa utukufu wa jina lako. Ukanitumie nami Mungu kama chombo chako, ili uweze Mungu kusema yale ambayo Yesu unataka watoto wako wajifunze, watu wako waweze kujifunza. Nikiomba haya Mungu katika jina la Yesu, amen. Basi mpendwa mtazamaji, nilikuwa nimefundisha kwa habari ya watoto koleriki na niliangalia tabia zao mbalimbali nyingi ambazo wanazo watu ambao ni koleriki, lakini pia watu hawa watu wazima ni lazima kuna wakati walikuwa watoto. Kwa hiyo nimezungumza kwa habari ya watoto ambao ni makoleriki, lakini wakiwa ni watoto ambao wanapenda sifa, wanapenda kuonekana wanaweza, wanapenda kuonekana yaani hawashindwi jambo, wanaonekana ni waonevu sana, hawapendi suluhu, hawapendi amani, lakini kwao hawajali hisia za wengine. Lakini pia kwa kufanya hivyo, kuwa na kupenda uongozi, kupenda sifa, kupenda kufanya kila kitu, hawana muda wa kupumzika, inaweza kuwapelekea hata kupata magonjwa kama haya ya heart attack au moyo kusimama au hata kufa ghafla. Kwa hiyo ndio maana siku hii ya leo ninataka sasa tujifunze jinsi ya kumsaidia huyu mtoto ambaye ni koleriki, jinsi ya kumsaidia mtoto ambaye ni koleriki. Unaweza ukawa na maswali, unaweza ukauliza 0752 37 61 73. Kwa wale ambao walikuwa pamoja na mimi kipindi kilichopita, unaweza ukawa na maswali, na kwa kweli mnaweza mkauliza maswali na maswali yote nitayajibu. Jinsi ya kumsaidia mtoto sasa huyu koleriki, mtoto anayependa matendo zaidi kuliko maneno. Ndio maana nimekukumbusha wale watoto ambao wako kwenye umri wa balehe wanapenda zaidi matendo kuliko maneno. Kwa hiyo ili kumsaidia mtoto ambaye ni koleriki, nimesema jambo la kwanza na mambo kama 10 au 11, lakini jambo la kwanza, kwa sababu anapenda sana kufanya kazi, ni lazima umfundishe koleriki tunda la kiasi na uvumilivu na utu wema. Bwana Yesu asifiwe. Sanguine tulimwona anatakiwa sana afundishwe sanguine kiasi na uvumilivu, kwa sababu ana haraka sana, mambo yake yako haraka haraka. Lakini koleriki anatakiwa afundishwe tunda la kiasi, kuwa mtu wa kiasi, kuwa mtu mwema, mwenye roho njema, kwa sababu hajali hisia za wengine. Kama hajali hisia za wengine, ina maana yeye kama yeye pia anatakiwa ajifunze kuwa na kiasi. Ni kweli hapa kazi tu tutafanya mpaka, ni kweli tutakesha, ni kweli tutahangaika, tutafanya kazi, lakini lazima afundishwe kuwa na kiasi, kwa sababu nje ya hapo atakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ili kumsaidia au kulea vema hii temperament ya koleriki, afundishwe kutulia, kwa sababu sio mtu wa kutulia, lakini pia naye afundishwe kujizuia, afundishwe pia kukaa kimya, afundishwe kujizuia, afundishwe kutulia. Anapenda sana kuongoza, anapenda sana aonekane yuko mbele, anapenda sana umaarufu.
Kwa hiyo ili kumsaidia na kuilea vizuri hii temperament, ajizoeze kujizuia, ajizoeze kutulia. Bwana asifiwe. Lakini jambo lingine ambalo tunatakiwa kumsaidia huyu mtoto, afundishwe kuongozeka. Yaani sio wakati wote atakuwa kiongozi. Kwa sababu mfano mtoto ni choleric, sawa, lakini ana baba mshirika choleric, ana mchungaji. Yaani afundishwe kuongozeka, anaongozeka. Ajifunze kuwa chini ya mtu mwingine. Nilikuwa nimeongea pointi moja kwamba tunapokuwa tunafundisha temperament, wakati mwingine kama hii ya choleric, wakati mwingine tungetamani kuzielezea binti choleric aweje na kijana choleric aweje. Nilisema kwamba ni afadhali choleric wa kiume kule kuliko choleric haswa wa kike. Ni saa ngapi atakuwa chini ya, atakubali kuwa chini ya mtu mwingine? Sababu tulimwangalia ajue kujishusha, afundishwe kujishusha. Unaweza kuwa kiongozi lakini yani wewe ni kiongozi ni katili ni hivi, utamuongoza nani atakaye kubali? Utasababisha maandamano. Bwana asifiwe. Sasa anaweza kafanya hivi labda huko nje ya kanisa, lakini mfano ni mtu wa kanisani, ni mtu wa kudai haki, mtu wa kufanya hivi, mtu wa kupambana. Atapambana na nani? Na ataweza? Hataweza. Kwenye familia atapambana, ataweza? Hataweza. Kwa hiyo ili tuweze kuwalea vizuri hawa watoto, tuwafundishe haya maeneo. Jambo lingine, choleric afundishwe kusikiliza wengine. Wakati mwingine unaweza kuwa darasani watu wanachangia, mtu mwingine anazomea, hey, point ya eleki. Inakuwa hiyo tabia inakuwa mpaka tunapokuwa kwenye vikao vya kiutu uzima. Mpo semina, mwenzio anatoa pointi, unazoza, unazodoa. Kwa nini? Haujafundishwa kukubali tabia ya au maneno ya mtu mwingine. Yaani neno lako wewe ndio la mwisho. Haiwezekani neno lako likawa wewe ni wa mwisho. Wewe Mungu, wewe sio Mungu. Kijana, wewe sio Mungu. Sasa huyu mtoto ili kumsaidia, msaidie aweze kusikiliza. Mara nyingi wanasema watu wenye akili ni wale wanaosikiliza. Wasio na akili wengi hupenda kuongea. Yaani yeye anapenda tu yawe kila siku yawe mwalimu. Yaani kila siku asimame mbele za watu awe mwalimu. Lakini kwamba yeye umkalishe mahali umfundishe, hapana. Utaona kuna changamoto moja sasa hivi ya watu wazima. Unaweza kukuta kuna mahali mtu ni mwinjilisti, hapendi kabisa ahubiriwe neno yeye. Amezoea yeye kusimama madhabahuni na kufundisha. Siku usipompa nafasi ya kufundisha, anaona umemdharau. Ndio ambao inatokea uasi makanisani. Anaweza kafika mahali mchungaji wake anajua hawezi, sawa, kwa temperament yake mchungaji yuko hivyo. Akifika hapo choleric akaishi na mchungaji phlegmatic, ni rahisi kumdharau. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, haya mambo sio madogo. Ni vizuri sana huyu binti, huyu kijana, huyu mtu afundishwe kuwa na uwezo wa kusikiliza, kwa sababu kusikiliza kuna nguvu. Ajifunze hapa juu nimesema ajifunze hata kunyamaza, kusikiliza wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Asione wanaoongea wenzake ni pumba, hawezi kusikiliza. Atakuja kupitwa hadi na pointi ya muhimu. Ukiwa ni mwalimu unafundisha na kolegi anakusikiliza, ameshajua ataongea tu pumba. Unafikiri hapa itakuwaje? Si ndio wale wanafunzi ambao akiamua hata kuja kusoma biolojia yako, asomi, hataki, anajua haitamsaidia, hata ungemsaidia, hata ungemshauri. Kwa hiyo choleric kwa yani general afundishwe kunyenyekea na kuheshimu wengine au kuheshimu mawazo ya wengine. Lakini pia kama wewe ni mzazi, una mtoto wa tabia kama hii, ukimpiga anagaragara chini, anapigapiga ukuta, anagonga kichwa chake, ananyanyua ndoo, ananyanyua madishi, atatupa viti humo ndani. Ujue hicho kitoto sio hasira ya kawaida. Inawezekana huko kwingine ningekuwa kilio ningekwambia mapepo, lakini inawezekana ni kakoleriki. Yaani kanakwambia hivi, yaani sijakumudu tu wewe, ningekuwa na uwezo wa kukupiga ningekupiga kama hiki kiti. Anaenda kupiga ukuta, yani hawezi kukupiga wewe, lakini ukuta anaupiga mpaka sugu hizi zinaanza kutoa damu. Na unamwacha sasa, mwanangu ndio yuko hivyo hivyo.
Piga huyo mtoto, mtandike, mtandike, mnyooshe. Huyo mtoto ana hasira. Kwa hiyo msaidie choleric ajizuie hasira. Akiwa na hasira anakuwa na mihemko, anafanya vitu haraka haraka kutafuta yani ajulikane, aonekane. Makoleriki wengi wana hasira, anaongea lolote popote, na mara nyingi wengi wanajifanyaga kutumia maneno kama kwani utanifanya nini? Yaani na maana wewe hatuwezi cha kukufanya. Sasa mtoto mdogo anakwambia, sasa utanifanya nini? Anamaanisha nini? Ndio hao unakuta wanamtafutia watu, wanampiga, wanampiga mpaka wanamuua. Si wamewambia huyu amesema utanifanya nini? Umeenda kazini umemwambia bosi wako utanifanya nini? Umeenda kwa mmeo umesema utanifanya nini? Mchungaji wako umesema atakufanya nini? Sasa utajua kuna kile tu, kuna mmoja ataamua kukunyoosha. Sasa unaona mazingira ambayo hayakupi raha ya kuwa na mtoto ambaye anaweza kuambia watu utanifanya nini? Kwani wewe ni nani? Hawezi kumsikiliza mtu. Kama ni ndoa hawezi kuwa na ndoa. Kama ni mtoto hawezi kuishi na hata na watu au na mtu mwingine. Ajizuie hasira. Kila mtu ana hasira, lakini kuna hasira za kujizuia. Na mtu wa kujizuia hasira, unajua sanguine hana hasira za haraka haraka. Anaweza akakasirika na akasamea haraka, lakini choleric ana hasira za haraka kali, na ndio maana anapelekesha wengine. Jambo lingine, kuna familia watoto hawajazoezwa kukaripia. Huwa ninatoa mfano mara nyingi. Kuna katoto kalipelekwa chekechea. Mwalimu wa chekechea aliona kaka katoto kamekosea, akachukua fimbo akakachapa. Kale katoto kakasema, mimi huwa sichapi. Na kenyewe kakatoka nje, kakaenda kuchukua fimbo, kakampiga mwalimu wake fimbo sijui kadhaa hivi. Mwalimu alikuwa na busara, akamwambia, hivi kwa nini amekupiga? Akasema, wewe ulivyonipiga unajua mimi siwezi kukupiga. Unaona? Tulipotafuta background ya haka katoto huwa hakafokewi. Haka katoto huwa haka, yani haka, yani sijui nisemeje. Yaani kuna wazazi mnalea watoto vimayai. Sasa anapofika mahali anaharibika. Lakini wengine ni katoto choleric ambako kanajua hakapigwaji, hakawezi kupigwa. Yaani hakubali apigwe. Kwa hiyo tunasema kwamba ajizoeze, mzoeze mzazi mtoto wako kumkaripia. Kama inawezekana kumchapa, mchape. Kama inawezekana kumkaripia, kwa sababu siku akikaripiwa na mtu mwingine ataona huyu mtu anamuonea, na kama ni choleric atakuwa na hasira zaidi. Hii itamsaidia azoee kukemewa na mtu mwingine, kwa maana hawakubali kukemewa makoleriki. Kwa hiyo wewe koleriki wako utakuwa umemuwahi kumfundisha tabia ya kukubali kukemewa. Unajua kila mtu huwa hapendi kukosolewa, lakini unapokuwa umekosolewa katika star lazima uelewe, lakini sanguine hawezi kukubali hata kukosolewa hata kwa star. Lakini kitu kingine, I mean choleric hawezi akubali kukosolewa. Jambo lingine, mzazi, mtoto wako kishajua ni choleric, mfundishe kuomba msamaha. Kwa asili mtoto choleric haombi msamaha. Kinakosea hapo kinavimba. Anavimba. Leo nilikuwa naongea na mlezi mmoja, anasema binti yake akimfokea hajibu, lakini anavimbisha kifua, ndo anatembea, anaamua kuvimbisha kifua mbele, kichwa juu juu, ndo anaondoka, haombi msamaha. Sasa jamani, unajua hatima zetu zimebeba kwenye ndoa zetu, makanisani mwetu, kwenye huduma zetu. Ni nani ambaye ataishi na wewe usiyeomba msamaha? Hamna. Hakuna. Hataki kukubalia wewe unakosea, unaomba msamaha, huombi. Mwai kuliliki wako. Mwambie mwanangu, ni lazima ombe msamaha. Tena kifurisha kabisa, piga magoti. Sema msamee mama, samee, haya msamee huyo uliyemkosea, msamee. Wafundishe kuomba msamaha tena kwa kumaanisha. Usema unajua kuna mtoto mwingine ukikaa naye unamwambia muombe msamaha, mwenzio anasema samahani. Huyo mtoto hajaomba msamaha. Hajaomba msamaha. Mwambie rudia tena, samahani. Simsema samahani. Nimesema watumishi wa Mungu aombe msamaha kwa kumaanisha, maana ni wagumu sana kuomba msamaha wanapokuwa wamekosea. So mara nyingi kwa sababu ya tabia zao za ukatili ni rahisi kumkosea mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ninaamini tuko pamoja. Kama nilivyosema, kama utakuwa na swali, maoni au ushauri, unaweza ukawa unatuma ujumbe wako kwenye namba hiyo inayopita hapo kwenye runinga yako. Lakini pia nilitaja kwa wale ambao wanatusikiliza kwa masafa ya redio 0752 37 61 73. Basi tuangalie jambo lingine ambalo unaweza kumsaidia mtoto koleriki. Mtoto koleriki au mtu mzima, sasa niongee kidogo, wazazi, afundishwe kupumzika. Nilifundisha tabia moja hapa, makoleriki huwa hawapendi starehe, huwa hawana muda wa kupoteza. Kwa hiyo mtu koleriki afundishwe kupumzika, afundishwe kuburudika. Awe na uwezo wa kujipa pole. Niseme huo mfano, koleriki jipe pole, haya maisha yapo tu, hizo kazi zipo, haya majukumu yapo. Sio unajenga nyumba unawalisha watoto wake kila siku ugali maharage, ugali maharage, ugali maharage. Ni chakula, sijasema sio chakula, ila watoto wanapenda ubwabwa. Siku zingine changanya, wanakuja kukuomba, baba mama, tunaomba hata ubwabwa. Unasema hamuoni najenga nyumba. Watoto hawali matofali, watoto hawali matofali. Koleriki, nyumba jenga hata kama ni ghorofa 20, na sisi ubwabwa tule. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jifunze kuburudika. Ukiona ni mtoto wako unampa hela aende kula shuleni, umempa 500, anarudi na 500 haijatumika. Unamuuliza kwa nini, anasema nilikuwa nataka kununua penseli. Mwambie penseli inauzwa 200, anunue penseli 200, change anunue hata ufreshi wa 100, ajue kwamba duniani pia huwa tunapumzika, duniani huwa tunaweza kujipa pole, duniani pia huwa tunaweza kuupa mwili raha, kwa sababu haya maisha sio mapambano tu. Pia aweze hii, ukimfundisha koleriki hii kujipa pole, atawapumzisha na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikwambia, ukienda shambani na koleriki kulima, kama shamba lina heka 2, anaweza kaanza kulima, yani mnaweza kutoka saa 2, yani mpaka mnataka kwanza kuwasha tochi, muendelee kulima. Koleriki lazima shamba lake liishe. Mtavuna, mtalala shambani, atawaamsha saa 10, amjanywa chai. Ndio wazazi wengine wanakwambia uwe na bisi hapa. Kuna mama mmoja alikuwa anatuhadisia, mama yao alikuwa ananiambia funga kamba kanga hapa katikati, anaweka bisi. Kwa huko analima, unachukua tu unapiga bisi. Hakuna muda wa kukaa chini kula bisi hizo, hamna. Au uwe na mua, unakula mua huku unalima saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Anayeweza hivyo nakwambia ni koleriki. Saa ngine utakuta ameanguka, amezimia, mtampeleka hospitali. Kwa hiyo ili aweze kuwapumzisha wenzake, koleriki ni lazima na yeye afundishwe kupumzika, atoke out, ndio atawatoa out na watoto wenzake. Kwa hiyo afundishwe kupumzika, kumwepusha hata na magonjwa. Kuna katoto unaweza kukuta ni kweli ni kadogo, lakini na kenyewe kana majukumu kibao. Kuna vijana pia wana majukumu kibao, yani wana vitu vingi. Kwa hiyo afundishwe kupumzika, afundishwe kuburudika, afundishwe kujipa pole mwili wake, awapumzishe na wengine kwa afya yake na kwa afya ya wenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda semina kufanya kazi fulani hivi au sijui nini, sijui workshop, labda ratiba imebana, mnaanza kufanya kazi hiyo mpaka mmejipangia mpaka saa 4, anakuambia kolegi tuongeze kidogo, mnaenda mpaka saa 6, mnakaa tena mnaenda mpaka saa 9, 9, 11, jogoo imewika. Sasa jogoo si limeshawika, tukilala tunalala nini? Situunganishe tu. Kwa hiyo kuna watu mle ndani watakuwa hawajapumzika, lakini na yeye mwenyewe huyo kiongozi atakuwa hajafanyaje? Hajapumzika. Kwa hiyo ni jambo la msingi. So maisha yanaendelea na sisi ni familia. Kuna wakati tunatoka tunaitwa baba, kuna wakati tunatoka tunaitwa mama, kuna wakati tunatoka unaitwa manager, unaitwa waziri, unaitwa kiongozi, unaitwa askofu, unaitwa nani. Lazima ujue pia kuwapumzisha na wenzako ili maisha yaendelee. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Lakini pia jambo la kumsisitiza mtoto ambaye ni koleriki au kijana akatazwe kupenda sifa sana. Yeah. Ana uwezo wa kuoverdo. Kuoverdo anaweza kafanya yani hata tofauti na vibaya zaidi, kwa sababu tu amesifiwa. Ah, wewe Bila wewe hivi na hivi, bila wewe hiki kitu hakifanyiki. Sasa anakifanya ni bila hata kiasi. Ndio maana kule mwanzo nimesema tunda la kiasi, utu wema na fadhili, lazima apewe, afundishwe mtu mwenye asili ya ukoleriki. Bwana asifiwe sana. Lakini nimesema pia ili kuweza kumlea vizuri koleriki, mwalimu au mzazi ajitahidi awe mfano wa kuigwa. Yaani yeye mwenyewe mzazi awe anamtosha. Yaani mzazi kama una mapungufu sana, huyu mtoto koleriki pia hatakuwa na kitu cha kujifunza kwako. Ndio maana nimeongea kwamba wanajifunza kwa nini wanaangalia movie, sijui video za kukatakata mapanga. Wanaona wale ndio wanaowafurahisha zaidi. Wanaona wale wana kitu cha kujifunza kwao, sababu ni kitu kipya. Yaani mzazi unatakiwa uwe na kitu kipya tunapokuwa tunalea hawa watoto, kwa sababu pia wanaweza kutafuta mtu mwingine wa kwenda kujifunza kwake ambaye anaweza asimsaidie. Kwa hiyo nimesema asipende sifa, lakini ili kumlea vizuri mzazi ujitahidi kuwa mfano wa kuigwa. Yaani wewe mwenyewe uwe role model. Yaani mpaka choleric aku appreciate. Hii ni kazi ngumu sana. Lakini jambo lingine, mtoto ambaye ni choleric ajifunze kuwasifia wenzake, kuona kazi za wenzake nzuri na kuappreciate. Unajua hata Biblia inasema tunatiana moyo. Sasa choleric huwa hana muda wa kutia moyo. Yaani yeye ukifika nyumbani, cha kwanza hata kama umepika chakula, hajala, amekula, ameshiba kabisa. Lakini chumvi ilikuwa imezidi. Umefua nguo, mama wa watu si baba wa watu, umefua nguo, unarudi nyumbani unasema, umefua sawa, hata kunyosha kwenye hujanyosha. Si ungenyosha? Ambia jamani, mume wangu nimefua hizi nguo mpaka mikono imechubuka. Aka imechubuka, vinguo vidogo tu hivyo ulikuwa unachubuka. Uzembe tu. Hebu nenda kanyoshe tena. Kwa hiyo choleric ajifunze kutia nguvu mikono ya watu iliyolegea, kutia moyo, kutia moyo. Unasema jamani, nimepita hili pito hivi na hiyo, uzembe kabisa. Na ni kazi hiyo. Yaani anaweza kuwa ni mvunja moyo kwa sababu yeye anategemea hicho, mbona kitu rahisi tu, mbona hicho kitu kidogo tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ajifunze kutia moyo wengine. Wakiona choleric na melancholic, wakati melancholic hisia ziko karibu sana, kila saa melancholic atakuwa analia, lakini choleric haliliagi. Kwa hiyo atakuwa anamuumiza kila siku, atakuwa anamuumiza. Wakati sanguine anasubiri asifiwe ndo afanye vitu, anakutana na choleric anamshushia mzigo wa uvunja moyo. Hata ile roho njema hutaiona tena ndani ya sanguine. Kwa hiyo ni vizuri watumishi wa Mungu tusaidiane kwenye hivi vitu, yaani tusaidiane, tubebane, familia zitakuwa na ustawi mkubwa sana. Nilisoma andiko la kwamba kuna vitu vinaonekana havina heshima katika nyumba za Bwana, lakini kumbe ni vina heshima. Kuna vitu vya udongo, vitu vya udongo vinaonekana ni vitu vile fragile, yani vinavunjika tu. Kuna glasi la mbao, hakuna glasi la mbao. Ile ile glasi ulionayo hiyo ya udongo inafaa sana kwa juisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vina thamani kwenye nyumba za Bwana, kuna vitu havina thamani, lakini tukiamua kuchukuliana kulingana na tabia zetu itatusaidia sana. Tunawahitaji sana hawa makoleriki hata kwenye ujenzi wa makanisa. Ukiona ameshika mtu fulani ana temperament fulani, inaweza ikaenda vizuri kuliko mwingine akishika hiyo kazi. Kwa hiyo tuchukue hivi vitu kiroho kabisa, usichukue kama ni kimwili. Ni saikolojia sawa, lakini mimi nimekuleta katika mwili wa kawaida ya saikolojia, kuleta kwenye nyumba ya Bwana namna ambavyo watu wanavyosumbuka kwenye ndoa, wanavyosumbuka kwenye familia, wanavyosumbuka kwenye kanisa. Kumbe kuna mtu alitakiwa kulelewa huku. Kuwa na moyo tu wa kutia moyo. Wewe kwa nini kila siku wewe unakuwa mvunja moyo? Umewapa kazi watu walime, wamelima na kwambia heka nzima. Bado wanasema mbona lakini mlikuwa hata mpigipigi majani hizo nyasi. Jamani, hapana. Lazima awepo mtu akutia moyo. Bwana asifiwe. Tujitahidi. Lakini pia anapopenda zile video za ngumi, za mauaji, za nini, kwa wewe mzazi Utaona tu mtoto mwenye temperament nyingine hawezi kuangalia nsiuka, atakwambia funga funga funga, mimi sitaki kuangalia. Lakini kitoto hiki kijasiri anaweza akaangalia hapo, nakwambia, na utamwambia ondoka, utaota, anasema sioti na haoti, lakini hao wengine wataota. Kwa hiyo anaweza kawa anajifunza vitu vya kutisha vilivyo zaidi ya umri wake, na yeye anatakiwa kusaidiwa asije akajiingiza kwenye mauaji ambayo yanaweza katokea pia. Kwamba hebu nijaribu, niliona mtu amechoma tumbo la mtu alafu tumbo katoka. Yaani ni tukio hata tu ukilitafakari ni tukio gumu, lakini ukimzoesha wanakuwa na matukio yasiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niongee na vijana kidogo. Choleric akitaka kuchumbia ni mgumu sana kuwa mvumilivu. Yaani anataka anyooke na binti, ambie binti nakupenda, aseme ndio, alafu aoe hapo hapo. Haiwezekani. Bwana asifiwe. Afundishwe kuwa mvumilivu. Kijana wa kiume choleric akitaka kuoa akasema mwaka huu lazima nioe, atafanya kila namna. Sasa hizo namna ni mambo mengi, hata hiyo namna ni nini? Atafanya kila namna aoe mwaka huu. Sasa hakunaje kitu kama hicho. Akisema kwa wazazi na akimpata anasema mwezi ujao naoa. Jamani, kuna kutangaza uchumba, kuna send off. Afundishe uvumilivu huyu choleric, yani mambo yake yasiyo ashauriki. Unamwambia usioe huko, hataki. Yani akiamua ameamua kwenye mahusiano. Lakini mabinti wengi nimekutana nao, choleric akisema mimi mwaka huu lazima niolewe, atakuja kuchumbia yeye mwenyewe kijana, atamchumbia kijana, atamtega anavyojua, atamchumbia. Akimshindwa, kuna wengine wanajipa mimba wenyewe, anajitegesha mpaka anabeba mimba, ameamua. Akisema kijana sina mahali, atamlipia mahali. Ndo ameamua choleric. Nimekwambia hawa watu wamenyooka, yaani huwa hawataki kushauriwa, hawataki kurudi nyuma. Ni jambo la msingi sana kulea watu. Atamlipia kijana mahali, ikitokea hana hata suti, binti atanunua. Atamnunulia kijana suti na shera lake atajinunulia yeye anachotaka aolewe. Msimamo wa choleric. Jamani, michango haijatosha jamani, mimi hata nikifunga ndoa asubuhi lakini mimi niolewe. Jamani, twende hata ukumbini sawa. Yeye mradi hiyo amesimamia. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ya msingi tunaweza tukawa tunaongea kama yanaonekana ni madogo, lakini ni makubwa sana kwenye maisha yetu ya kawaida. Yanatuongoza vitu vingi kwenye maisha yetu ya kawaida, na tukiyachukulia kawaida tutachanganyikiwa, hatutaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ujumla tunaweza tukamwangalia huyu mtoto ambaye ni choleric, na kwa namna ambavyo tumemjadili na kumuona katika vipindi vyetu hivi viwili mfululizo, ni mtoto anayehitaji kuwa na mzazi ambaye anaweza kuwa mshauri mzuri kwa ajili ya kupunguza mihemko yake, kwa ajili ya kupunguza hasira yake, kupunguza kasi yake inayoweza kumpelekea katika kupitiliza. Lakini mtoto choleric ni mtoto mzuri. Darasani utamuona akiwa yuko vizuri, active, anajibu maswali, atakuchallenge tu kwenye maswali, akitaka vitu ambavyo vinaleta logic. Yaani huwezi kuongea kitu ambacho hakileti mantiki. Atakuchallenge kama ni mzazi, kukupa changamoto katika maeneo fulani, lakini ni watoto wazuri. Lakini unaposhughulika naye ni watoto ambao wanaonekana wana viburi, asaidie kuwa mnyenyekevu. Sababu kwa sasa hivi kwa dunia tulionayo, watoto wanyenyekevu, wafanyakazi wanyenyekevu, washirika wanyenyekevu, wanawake wanyenyekevu, wanaume wanyenyekevu wamekuwa wana faida kubwa kuliko wale wajuaji. Unaweza kuwa una nguvu nyingi sana kama ambavyo walivyo, lakini usipokuwa mnyenyekevu kuna vitu unaweza ukavikosa, au watu wasikupende au watu wasikufurahie. Basi Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji uliokuwa pamoja na mimi katika kipindi hiki. Ulikuwa na mimi Mwalimu Stella Mwakingili kama nilivyosema, na namba yangu ya simu 0752 37 61 73. Lakini kipindi hiki pia huwa kina marudio, unaweza ukatazama wakati wa marudio. Lakini wakati mwingine baadhi ya clip nimekuwa nikiweka kwenye akaunti yangu ya Facebook, ambao unaweza ukaandika Stella Mwakabi Mwakingili, unaweza ukapata pia huko ukiangalia ukapata vipande Au masomo au linki ambayo ninakuwa nikifundisha. Baada ya kufundisha ninakuwekea kwenye akaunti yangu ya Facebook ya Stella Mwakingili, ambayo unaweza ukaangalia pia hiki kipindi ambacho kinakuwa kimewekwa kwenye YouTube yetu ya kanisa. Mungu akubariki sana, na kabla sijamaliza, napomalizia hii somo la choleric, kipindi kijacho nitaendelea na temperament nyingine ya melancholic ambayo tunamwangalia mtu ambaye anahisia sana, anajali sana watu, lakini naye tutamwangalia madhaifu yake, tutamwangalia mapungufu yake, lakini pia tutaangalia namna ya kumsaidia mtoto choleric anatakiwa aweje ili aweze kufaa kanisa, ili aweze kufaa familia. Ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.
Mnatupa mahitaji, mahitaji kuhusu malezi na maendeleo mmeyasahau. Wazazi, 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 mmetusahau. Mnatupa mahitaji, mahitaji kuhusu malezi na maendeleo mmeyasahau. Kweli hizi ni nyakati za mwisho, watu wanajipenda wenyewe. Nyakati za mwisho, watu wanapenda sana pesa, wamewasahau hadi watoto wao, wameyasahau majukumu yao. Kuna watoto wengi wameingia katika mambo yasiyofaa. Kuna watoto wengi wameingia katika mambo yasiyofaa. Yote ni sababu yenu wazazi, yote ni sababu kukosa malezi. Wazazi wengine wamezitelekeza familia zao, wiki miezi yaisha bila kuonana na watoto wao. Wanachojali biashara zao, wanachojali ni pesa zao, wanachojali ni kazi zao, wanachojali ni mali zao. Kuporomoka kwa maadili ya watoto, kupotea kwa maadili ya watoto, sehemu kubwa ni wazazi, sehemu kubwa ni wazazi. Nalia, nalia na wazazi, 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 mmetusahau, mnatupa mahitaji, mahitaji kuhusu malezi na maendeleo mmeyasahau. Wazazi, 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 mmetusahau, mnatupa mahitaji, mahitaji kuhusu malezi na maendeleo mmeyasahau. E Mungu twakuomba tusaidie watoto. E Baba twakuomba simama nasi watoto. E Mungu twakuomba tusaidie watoto. E Baba twakuomba simama nasi watoto. Sikia vilio vyetu tunakulilia. Sikia vilio vyetu tunahitaji msaada wako. Wazazi wetu, hizi ni nyakati za mwisho. Hata ukisoma katika kile kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka wa 5, siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda sana pesa kuliko kumpenda Mungu. Hata sasa dalili hizi zinaanza kufunuliwa kwetu. Wazazi wanakuwa wako bize kutafuta pesa, wamesahau kabisa kwamba kutulea ni jukumu lao. Pia katika Methali 22 nasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Wazazi tuleeni, tunapita katika nyakati ngumu sana. Tunapita katika dunia iliyojaa kila aina ya vishawishi, na shetani anaweka bize sana ili mtusahau watoto wetu, ili naye apate nafasi ya kutushawishi na kututumikisha.